Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niliweza kuwaeleza kwamba katika kituo hichi chetu ni cha kupashana na kuelimishana. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kuhusu maafisa watano ambao wameweza kufutwa kazi. Taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba maafisa watano wameweza kufutwa kazi na kisha wakafikishwa mahakamani kulingana na taarifa za mkuu wa maafisa wa polisi hapa nchini, Inspector General Bwana Masengeli. Kulingana na Masengeli, watano hawa waliweza kuachishwa kazi wakafikishwa mahakamani kwa kuweza kuzembea kazini na mshukiwa wa mauaji ya miili ya Wakenya ambayo iliweza kupatikana upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South, alipoweza kutoroka kwenye jela. Taifa letu la Kenya linanishangaza kidogo. Do you trust that that boy mwenye aliweza kukamatwa na akaweza kuzuiliwa kwenye jela ndiye alikuwa ameua na kuwakatakata wale Wakenya ambao miili yao iliweza kupatikana upande wa Kware? Unaamini kweli yule kijana jinsi ambavyo alikuwa anaonekana innocent hivi ndiye aliweza kuwaua? Unajua, ni heri tuweze kuzungumza ukweli na ukweli utaweza kutuachilia sisi huru. Kulingana na mimi, wapenzi watazamaji, Wakenya wengi waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z Muso upande wa Dagoretti, upande wa Githurai. Wakenya wengi waliweza kuuawa na miili yao ikapotea. Yaweze ikawa ndio hiyo miili ambayo maafisa wa polisi waliweza kuwaua wananchi, miili yao ikarushwa ndani ya Kware na wakaweza kumkamata yule kijana, wakamsingizia kwamba ni yeye, ili mradi to divert the public anger. Sasa kulingana na taarifa za Masengeli, anasema eti kwamba maafisa watano ambao walikuwa on duty wameweza kufutwa kazi. Wanataka Wakenya waweze kuamini eti kwamba maafisa wa polisi ndio waliweza kuzembea kazini, yule kijana akatoroka. Sikiliza taarifa hizo ambazo zimeweza kutolewa zinasema hivi: 5 of the 8 police officers implicated in the escape of 13 suspects from Gigiri police station on Wednesday morning have been arraigned at the Milimani Law Courts, with investigators seeking to hold them for longer. The Directorate of Criminal Investigation asked the Senior Principal Magistrate Martha Nanzushi to allow the lockup of Constable Ronald Babo, Constable Evans Kipkurui, Constable Millicent Achieng, Constable Zachary Nyabuto, and Constable Gerald Mutuku for 14 days, saying it needed time to wrap up investigation into the case. The officers were on night duty when the 13 suspects, including the main suspect in the murders of at least 42 women whose bodies were found dumped in Kware Quarry in Embakasi. The other 12 are Eritreans detained at the police station for overstaying in the country illegally.
Collins Jumaisi Khalusha, who confessed to the murders that were later reduced to 6, was waiting plea taking schedule for Friday, 23rd August. On the fateful Tuesday, Corporal Babo was the duty officer, Constable Kipkurui was the cell sentry, while Constable Mutuku was the report office personnel. Constable Achieng na Nyabuto were the station guards. In their application, the DCI detectives handling the case said they needed time to conduct forensic lab analysis on the suspect's mobile and analyze CCTV footage. They requested that the officers be locked up at various police stations, including Spring Valley, Parklands, and Runda. Mrs. Nanzushi remanded them until Thursday, when she will decide whether to detain them for 14 days. Nasikia wapenzi watazamaji, sasa hivi tunaambiwa na kituo cha maafisa wa polisi kwamba maafisa watano wameweza kuachishwa kazi na kisha wakafunguliwa mashtaka kwa kuweza kumruhusu Bwana Collins Khalusha Jumaisi, yule ambaye alikuwa ameshukiwa eti kwamba yeye ndiye alikuwa amewaua watu 43 ambao baadaye eti kwamba DCI iliweza kupunguza mpaka 6 kuweza kutoroka. Wacha niweze kukuuliza hivi, Bwana Collins Jumaisi aliweza kukamatwa Julai, si ndio? Akafungwa ndani ya jela na sasa hivi ni Agasti, tuseme ameweza kumaliza one full month kwa jela. Na bado nitaendelea kutumia huu mfano. Let me ask you, ladies and gentlemen, how long will it take a Form 1 student to be used to the school he or she joined? Mwanafunzi wa kidato cha kwanza atachukua muda upi kuweza kuzoea maisha ya shule ambaye ameweza kuingia? Je, mwanafunzi wa kidato cha kwanza atachukua mwezi mmoja? Hapana. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza, first of all, lazima homesick iweze kumkamata, aanze kukumbuka maisha ya nyumbani. Maybe tuseme mwanafunzi wa kidato cha kwanza atachukua miezi kama 4 ama 3 hivi kuweza kuzoea maisha ya shule. Sasa Collins Jumaisi mwenye serikali inasema eti kwamba ndiye aliweza kuwaua wale wa Kenya. Unataka kusema eti kwamba aliweza kuchukua mwezi mmoja akazoea jela, akajua kwamba hapa ndipo waya meshiko, hapa ndipo mlango upo, niweza kubomoa nitoroke. Bwana, watu si wajinga. Yaweze ikawa kwamba maafisa wa polisi kile kipindi ambapo tuliweza kusikia kulikuweko na Githurai Massacre na Dagoretti Massacre, ndio waliweza kuwaua wananchi wakatupa miili yao upande wa Kware, kisha wakaweza kumsingizia Bwana Collins, maybe akaweza kununuliwa, akapewa pesa zake, akaambiwa wewe utakaa pale maybe mwezi mmoja, alafu tutakutoa, because wananchi walikuwa wameanza kuandamana wakitaka hatua ya haraka pamoja na uchunguzi uweze kufanyika jinsi ambavyo wale wa Kenya waliweza kuuawa na miili yao ikatupwa upande wa Kware. Na kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Kuna vijana wa Gen Z ambao wameweza kupotea mpaka sasa hivi hawajulikani waliko. Ili kudivert akili za Wakenya kutoka kwa yale mauaji ya upande wa Githurai na Dagoretti, waliweza kuamua kumsingizia Collins Jumaisi, maybe waliweza kumnunua ili Wakenya watulie. Sasa hivi Jumaisi ameweza kutoka kwa jela. Do you trust what the police are saying? Mimi kulingana na mimi naona kwamba kuna plan ambayo ilikuwa imechorwa hapa, na sasa hivi baada ya Wakenya kuweza kuuliza maswali mengi baada ya Collins Khalusha kutoroka, Maafisa watano waliweza kukamatwa in quotes, wamefikishwa mahakamani na wao maybe baada ya mwezi mmoja kesi yao itaisha. Hiyo ndio Kenya ambayo tunaishi. Do you trust DCI? Do you trust the Kenyan police? Do you trust William Ruto's government? Ninaomba niweze kupata wazo lako. Je, unaamini eti kwamba sasa Collins aliweza kutoroka? Alafu unaamini kwamba hao maafisa ambao wameweza kukamatwa watano wameachishwa kazi na kisha wakafikishwa mahakamani watafunguliwa mashtaka? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section na rejea na mengi tena zaidi.